Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Oe, bora usuke mwanangu. Hivyo mimi sina kuonaje, yani nakuona mbaya. Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, hii ni sehemu ambayo unapata burudani zote, unapata ma stories, tunakutanisha na watu ambao mara nyingi inakuwa kazi kwa wewe kukutana nao, lakini Mbengo TV ni the safe place, unakutana nao, unapiga nao story na nini kupitia comment na nini. Sometimes wanakuja wanajibu, inakuwa unyama. Leo niko na mmoja kati ya watu ambao wanalitikisa jiji kwa namna yake, bwana Hamisi BSS. So first time nakutana naye, nishakutana naye mara nyingi sana na vitu ambavyo tumekuwa tumefanya nadhani mtakuwa mmeshaviona mara nyingi sana. Sasa hatujui leo kuna kitu gani bwana, kwa sababu hii ni BSS msimu wa 11 wa 12. Kwa nini Hamisi hajaenda kushiriki na nini, tutajua vingi leo kupitia Mbengo TV. Behind the camera niko na mwanangu sana, mmoja kati ya mtu ambaye namkubali, Director Jma. Bana vipi?
Kama kawa, show kali.
Kama kaa. Shwari.
Mungu mwema.
Bana, unyama mwingi mzee wangu.
Unyama mwingi sana.
Siri ya mafanikio ni nini mzee?
Bwana Mungu yupo, tunapambana. Yes.
Mungu yupo na tunapambana.
Kabisa.
Kingine, maana hata Mwenyezi Mungu na vitabu vya dini vinasema kwamba jisaidie nami nitakusaidia.
Na Mungu atakusaidia. Kabisa.
Sasa mimi nazungumzia kwenye jitihada hapa.
Jitihada wajada. Unajua kwamba mwenye kujitahidi upata, mwenye kujipinda upata. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu tunapambana kama hivi, naona ngoma zinatoka na kadhalika. Yes.
Hongera mwanangu.
Shukrani sana.
Goma lako kali, kichupa kikali, Shine.
Shine.
Watu wengi wakisikiliza ile story ya Hamisi hawajui story behind, ulikuwa unafikiria nini?
Nyimbo ya Shine wakati mimi nawaza kuifanya kwa sababu nilikuwa na producer wangu Momba, so idea ilikuwa ni kwamba kuelezea watu au kuprove kwamba kile maisha yangu behind. Unajua watu wanamjua tu Hamisi alipitia BSS akawa Hamisi basi, unajua, so watu wanataka kujua kile kwamba ilikuwaje. So unaona ile story ambayo inaanza like mtu ambaye ametoka mtaani, yes, anampigia bodaboda, anaingia street, si anaingia wapi mpaka kwenye audition, yes, vitu kama hivyo mpaka inakuwa pale ilivyokuwa. Yes.
Kwa mtu ambaye hajaiona video ya Shine, kumuelewa Hamisi ambacho anakizungumza itakuwa kaa sana. So aingia YouTube, andika Hamisi BSS, nyimbo inaitwa Shine, au sio?
Shine. Shine.
Utaelewa kitu ambacho tunakizungumzia sasa hivi. Bana, idea ya video na nini, nani aliandaa Hamisi? Sababu tunaona unyama fulani hivi na kale kashati kako kale ambako litoka nako street na nini mpaka BSS, baragashia lako gitaa na nini.
Yes, na kibarakashia nini? Nini, yes.
Ile idea nani ambaye alitupa?
Kwanza unajua kwenye uandishi wa nyimbo msanii anakuwa na picha, yani kile anachokiimba anakuwa na picha yake kichwani. Kwa hiyo mimi nilikuwa na picha, baada ya kuimba nikampelekea director Otieno, akamwambia angalia unawaza nini pia, akasema hii ni kitu. So tukashare mawazo yangu mimi na director Otieno pamoja na producer wangu Momba, tukasema kwa nini isianze kama historia ya kitu ili watu wapate kukuelewa, unajua, kwa sababu huenda mtu asielewe kwa maneno, lakini akielewa hata kwa picha. Hiyo ndio ilikuwa maana. So director Otieno ukijumlisha na mimi kwa pamoja tukakaa tukawaza hicho kitu.
Kuna baadhi ya watu wa Hamisi wanasema kwamba kuna kawizi fulani pale kamefanyika kwenye Never Give Up ya Harmonize.
Never give never give up.
Yaani kwa sababu ni aina ya story za aina moja. Unajua Harmonize alichokelezea kwenye Never Give Up. Na mtu akija kaangalia story yako na nini, jinsi ulivyopita na nini na nini. Yaani kuna unyama fulani hivi kama unataka kulandana kwa 20% au 40.
Unajua mimi nafuatilia na mtu ambaye anasikiliza muziki mzuri. So sometimes when you need some things to drop down, so like track rest ambazo na tengeneza like any, I don't know how to express, but there are some things ambazo
Bana, hapo ni kuexplain Hamisi.
zina explain. Unajua kidogo, unajua hizi lugha zinatusaidia. So ambazo nasema like something when some medicine wrong ambazo zina drop down ikitake imploxmates ambazo zipo ndani ya music, unapata vitu like smoke ambavyo kwenye video vinaonekana. Yes.
Sijakuelewa mwanangu. Kiingereza kimekuwa kikubwa sana mwanetu.
Yes, yani unajua tunasoma, na kama tunasoma basi tuna prove. Yani unajua kuna vitu ambavyo ni ngumu kuelezea kwa Kiswahili ambazo nimesema like unajua like smoke ambazo kwenye video ya mtu au kwenye nyimbo ambazo zinaweza zika drop down zikatengeneza like oculus ambazo zinaweza ukaziona tofauti tofauti.
Sawa. Ni mara ya kwanza kunisikia mimi nasema kwamba ile video kuna Kuna sometime mimi nataka kuja kama kwenye Never Give Up. Umenisikia mimi peke yake au kuna baadhi ya watu pia washakwambia Hamisi?
Ni watu wengi, hata comments ukiangalia, unajua kitu kizuri au vitu vizuri mara nyingi huwa vinafanana. Yes, ndio maana hata utaona mfano wa nguo fulani inafanana na nguo fulani. Tumetolea mfano kwa sababu huenda ikawa ndo nguo pendo kwa wakati huo. So video yangu huenda ikawa inafanana kweli, kila mtu na mawazo yake. So kwa sababu mimi pia namsikiliza my brother na nafuatilia muziki wake, na ukiangalia pia hata alichokiimba yeye awali na alichokiimba mimi ni story ambazo kama zinalandana. Yes.
Kipindi ambacho Hamisi ulikuwa BSS, kuna mwana alikuwa anaitwa Elisha Hans. Si unamfahamu wewe?
Elisha Hans. Yes, nampata.
Bana, juzi jamaa karudi BSS, kama majaji fulani hivyo wamemkazia na nini. Na kuna baadhi ya majaji wameamua kabisa kujitoa kwamba we sio mzigo wangu bwana, we ni mzigo wa mtu fulani. Ni situation ambayo nikilete na nyimbo yako ya Shine zinataka kama kuja hivi. Kuna sometimes mtu anajaribu vitu viende na watu wanajaribu pia kumkatisha tamaa.
Kabisa.
Situation kama hiyo kwanza kwako, what's your comment on that?
Kwanza Elisha Hans, unajua she is my friend, unajua pia
She's
wazungu bwana nasemaje, he au him sijui. Unajua bwana, unajua lugha hizi kidogo zinatuacha.
hizi lugha nakubali.
Yes, so he
Hii.
yeah, is my friend. So pia Elisha Hans kila anachokifanya ni kitu kizuri, unajua pia kwa sababu Bongo Flava, yani I mean Bongo Star Search haimlimit mtu kurudia mwisho mara ngapi. So ni wakati wake kufanya hivyo, lakini pia apambane kwa sababu haya mambo sio rahisi. Yes.
Wewe mwana tuje kuona tena ukirudi kwa mara nyingine Hamisi. Ulivyotoka for the first time ndo imekuwa hivyo hivyo.
Kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake na Bongo Star Search nia sio ya kufanya kwa mshindi, nia kwamba wao wanakufungulia dunia tu, kwamba labda tulikuwa tumjui labda Hamisi huyo hapa. Sasa baada ya hapo wewe mwenyewe chagua cha kufanya. Kwa hiyo ukiamua kufanya hivi ni wewe, ukiamua kufanya hivi ni wewe. Yes, wao washamaliza na wewe.
Lakini kama ingekuwa ni wewe mtu anakuambia wewe Hamisi umerudi tena kwa mara ya kwanza umeshindwa kushinda. Yaani mimi wewe huu ni mzigo wa Madam Ritha. Yaani mimi kwangu wewe nimejitoa kabisa. Yaani ungefeel vipi?
Kwa sababu sio mimi, sijui ningechukuliaje, lakini yeye mwenyewe ndo anajua anafikiri vipi. Unajua kitu kikubwa ni kwamba tu aendelee kupambana kwa sababu bado nafasi anayo, na aendelee tu kumwomba Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu Bongo Star Search imemtambulisha sasa hivi, kila mtu kimuulizia mtaani hakuna asiyemjua na anajulikana hata huko kwao huko. So aendelee kupambana.
Yeah.
Yes, Mbeya, aendelee kupambana na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, kama riziki yake ipo ipo tu.
Bwana Hamisi, mi za nani haziishagi bwana. Juzi nilikuwa na mtoto wa kike mmoja hivi, siwezi kumtaja jina kwa sababu ya usalama wake na nini. Naweza nikamharibia vitu fulani hivi.
Vitu fulani ma sponsor au
Bwana nilikuwa naye yule, nilikuwa napiga naye story, ni mtu ambaye amefanikiwa kuingia hadi top 20 na nini ya BSS, lakini haikuwa riski yake.
Mwaka huu.
Mwaka huu akawa ametoka bwana. Mimi ni mmoja kati ya mtoto wa kike ambaye namkubali, anajua kuimba vizuri na nini.
Sawa sawa.
Lakini mimi sio jaji wa muziki na wala sijui muziki kama wale majaji ambao wamekaa pale. Of course nilikubaliana na matokeo, lakini nilimuuliza hivi ni kitu gani ambacho kimefanya umeshindwa? Kwa sababu unajua sana, nikisoma comment za watu unaonekana you're good.
Inaonekana yes.
Sasa kitu gani ambacho kimekushinda? Yule demu akaniambia kwamba unajua majaji, kuna some of majaji hawana zile taaluma na nini. Mimi namkubali jaji mmoja tu ambaye ni akamtaja, lakini hawa majaji wengine bwana mimi siwakubali na nini. Hamisi, hiyo ni moment ambayo kwa upande wako na wewe ilikukuta. Unahisi hichi kitu kikiendelea, platform ya BSS itazidi kukua kweli?
Mimi niseme kitu, unajua hata huyo msichana ambaye namzungumzia, kila mtu anakuwa na ufikiriaji wake, lakini unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwenye haya maisha au kwenye kila kitu changamoto zipo tu siku zote, na kwenye kile unachokifanya kukatishwa tamaa pia kupo. Lakini cha kumwambia au cha kumsii, hata ananitazama sasa hivi, wakati mwingine unapokatishwa tamaa na mtu, usife moyo, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu na kupambana, kwa sababu riziki ya mtu pia Mungu ndo anatoa, sio mtu anampa mwenzake riziki hata siku moja. So hata yeye kutokuwa mshindi haikuwa riziki yake. Kwa akisema majaji wanazingua hivi na hivi na hivi, atakuwa anakosea, kwa sababu mimi ninaamini imani yangu mpaka wale wamefika pale ni wengi wao unakuta walikuwa maproducer au walikuwa wadau wa mziki au walikuwa watu fulani kwenye mziki. Kwa hiyo ni watu ambao wanaojua mziki vizuri, hata kwa kusikia, hata kwa kuuelewa pia. So Kitu kikubwa kwamba amesha top 20 ni sehemu nzuri, watu wamemtambua, mimi pia namtambua kwa sababu nafuatilia. Kikubwa kwamba aendelee kupambana na kumuomba Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana.
Sawa. Kwenye nyimbo yako ya Shine kwenye dakika kama ya kwanza hivi, nafikiri wakati unaanza kuimba umesema kama asingekuwepo Master, hizi hasira kichwani pengine zisipokuwepo. Kwa nini Master?
Nilisema najiuliza kama si master, labda hasira zisingekuwepo, labda ningevuma kisha nipotee kama upepo.
Kwa nini?
Ni mistari tu, lakini ni yes, hakuna kinachoimba bila kuwa na maana.
Ina maana Hamisi.
Main point ilikuwa ni kwamba unajua Bongo Star Search si kila jaji atakuelewa. Kwa hiyo kile kipindi cha Bongo Star Search Master alikuwa ni mtu ambaye ananionyesha kama kunifanya niendelee kupambana zaidi, kwa maana yeye alikuwa ni kama mtu ambaye yuko tofauti kwamba bado hapana, ongeza, hapana, unaimba vibaya, lakini hakuwa na nia mbaya. Nia ambayo mimi ninaamini imani yangu kwamba ni kukuona unaendelea kupambana kila siku, kwa sababu anayekuambia ukweli si mbaya. Mbaya ni yule ambaye asiyekuambia ukweli. Yes.
Kipindi ambacho upo wewe, neno la Huruma Star Search lilitokea hapo.
Yes.
Master alikuwa anapenda sana kulitumia. Hii sio Huruma Star Search, hii ni Bongo Star Search.
Alisema hii ni huruma Star Search. Watu wengi wanahisi kwa mimi natia huruma, unajua. Watu wengi wanajua kwa mimi natia huruma, lakini sio kweli. Unajua mimi ndo nilivyo. Hata siku ya kwanza nakutana nawe Kendrick akaniambia, mbona mwanangu kama unatia huruma hivi, unaongea unatia huruma, lakini mimi si huruma. Nafikiri ni nilivyokuwa tu. So watu wanasema unatia huruma, lakini hapana, si huruma. Ni hivi ndivyo nilivyo na ndo uasilia wangu, kwa siwezi kujitia mapepe mimi. So siwezi.
Sawa, lakini pia kuna mimi nyimbo yako nimeikalii sana, naijua sana. Lakini pia kuna mstari ambao umemsifia sana Madam Rita. Ni mtu ambaye umempa big shout out kuliko majaji wote ambao walikuwepo kipindi kile. Kwa nini?
Kwa sababu Madam Rita ni mtu ambaye anasupport vijana, na Madam Rita ndo kumbuke ndo wanasema ni kama miongoni mwa watu wasimamizi wakuu wa ile benchmark. Kwa nimemshukuru yeye kwa yeye chief judge.
Chief Judge.
Nimemshukuru yeye kwa kuwawakilisha wengine wote. Yaani maana yangu haikuwa kwamba ni yeye peke yake, ni kwa kuwawakilisha wengine kwamba shukrani Madam Rita na Bongo Star Search na watu wote waliowemo na pia waliokuwa nje ya Bongo Star Search. Yes, hiyo ndio ilikuwa maana.
Hamisi ndio hiyo?
Ndio hiyo babangu.
Au kuna ka special fulani hivi ambako madam tunampa kwa kile ambacho alikuwa anafanya na nini?
Unajua mimi ninapomzungumzia Madam Rita simzungumzii tu kwa nia ya Hamisi, lakini la hasha. Point yangu ni hii. Madam Rita ni mtu ambaye anasupport sana vijana. Ukizingatia nje ya Bongo Star Search, alishawahi kufanya vipindi huko nyuma, mambo ya sanaa sanaa pia akafanya vipindi. Tofauti na hivyo ni mtu ambaye Bongo Star Search leo inawatambulisha wasanii wengi. Tunaona kuna vijana wengi ambao leo hiyo wamepita pale na wanajitafutia riziki zao. Kwa hiyo ndio ilikuwa maana tu, hakuna maana nyingine.
Sawa, bana, hii yes or no. Unahisi Master J hakupendi?
You know, sometimes when you, some things you need to talk on the, wanasema on the TV, on the television, so you're supposed to be quiet because there are something you drop and take like available networks. So zinachangia. Unajua hii nimesema utandawazi afu something you take like underscore, yes.
Unahisi hatupendi Hamisi? Maana umeongea Kiingereza afu mimi sijakuelewa kabisa.
Sasa wewe hujaelewa kwa sababu labda hujasoma na hujaelewa kwa sababu ya lugha. Hey, mtu kama hujasoma huwezi kunielewa.
Je, mama umemuelewa mwanetu?
Hujanielewa kwa sababu hujasoma, lakini kama unajua Kiingereza watu wanasoma wanaongea broken, ambao watu ambao tunaongea British tunakuwa tunaelewana. Yes.
Ushawahi kukutana na Salama tangu umetoka BSS?
Hapana. Sijawahi kukutana naye.
Kwa nini?
Kwa sababu hakuna sababu ya kutukutanisha.
Hata kwenye mbanga zingine na nini?
Huwezi kukutana na mtu bila sababu nafikiri. Sasa tutakutana labda mpaka kuwe na sababu. Madam nataka kukutana na wewe Salama, labda Salama na jambo langu, au Hamisi na jambo langu, mdogo wangu uko wapi? Sasa kama hakuna sababu hatuwezi kukutana kwa sababu mitandao ipo, tunawasiliana, inajitosheleza.
Sawa, bwana, huu ni mwaka 2022.
Na 22
Tumeona Shine. Shine imetoka mwaka 2022, 2021, lakini kama 2022 fulani hivi.
na moja. Kwa sababu imetoka tarehe 29. Tarehe 29, yes, imetoka. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, video yangu Shine inaendelea kufanya vizuri huwa kwenye platform za kimuziki, lakini tofauti na hivyo nashukuru watu ambao wanaendelea kuni support, na nashukuru pia kwa Sababu mpaka leo mimi napata nafasi ya kuongea hapa, unajua kuna vijana wengi sana wanatafuta hizi nafasi lakini wanazikosa.
Sure.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa hapa nilipofikia, na mwaka 2022 tutarajie tu makubwa kutoka kwa Hamisi, ila kikubwa ni support. Kwa sababu mimi nawasikiliza sana mabrother zangu na masista wangu ambao wamenitangulia katika game, na yote yanakuwa hivi kwa sababu unajua watu wanafanya mziki kwa ajili ya biashara sasa hivi. Wanasema kwamba mziki sasa hivi umebadilika, umehamia sana katika mitandao ya kijamii, katika teknolojia zaidi. Kwa hiyo watu wanaweza wanaimba mapiano, wanaimba singeli, wanaimba bongo flava, wanaimba zuku na kadhalika, kwa ajili tu mtu kutafuta soko lake kiujumla, au kutafuta mashabiki zake ni wapi walipokuwepo. So waendelee tu kufanya na watu waendelee kusupport, kwa sababu Hamisi anasapotiwa na hao walionitangulia pia wanasapotiwa na vijana wengine pia ambao wanakuja. So kitu kikubwa cha kusema ni kwamba mwaka 2022 nimejipanga vizuri sana na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka tumeuona tukiwa wazima. Kwa hiyo tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu na kumsupport Hamisi, kwa sababu project nyingi zinakuja, vitu ni vingi vinakuja. Kikubwa ni support. Kwa nini tangu awali naizungumzia support? Kwa sababu leo Kendrick, mimi bila kuongea na wewe huenda nisingepata hii nafasi ya kutazama.
Sawa, sure.
Bila leo kuongea na Mbengo TV, kumbe watu wasingeniona, na media zingine kadhalika.
Kabisa.
Kwa watu ambao wapo katika hizi nafasi, ninyi ambao mnapresenter, mnatangaza na watu wengine kwenye media, muendelee kusupport vijana. Si Hamisi, mtaani tuko wengi sana tunapambania kombe. Muendelee kutusupport na wananchi pia na watu wengine na wadau wa muziki waendelee kutusupport, kwa sababu lengo na nia kuu hii yote tu ni kubadilisha tu mboga nyumbani. Yes, kabisa.
Neno la mwisho kwa watu ambao hawafahamu Hamisi, yani kwa mashabiki zake wale ambao hawafahamu Hamisi, Hamisi ni mtu wa namna gani? Yani in short, yani kwa ufupi kabisa.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana watu, ni mtu ambaye napenda sana kujichanganya, lakini pia ni mtu ambaye ukinizoea na mimi nakuzoea tunakuwa rafiki sana. Lakini pia ukinimind, ukiniona sipo sawa, ni mtu ambaye mimi nimependa sana kuomba radhi, kuomba samahani, kwa sababu naamini haya ni maisha tunayofanya na tunapita. Mwisho wa siku huenda siku nyingine tutakuwa kwenye nafasi zingine. Kwa watu wasio kumfollow Instagram Hamisi kama Hamisi_official01 au Hamisi wa BSS Bwaka. Pia mitandao ya kijamii kama YouTube Hamisi BSS na mitandao mingine yote ya kijamii. Kikubwa tu kwamba tarajia makubwa kutoka kwangu, nawapenda sana.
Bana, mimi naitwa Ken Kalisa, King of Voice Magic Attraction, that's my name. Behind the MSC anaitwa Director Jima, the baddest. Bana, have a nice day, man.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.